Naendelea na nasaha za dini. Leo ni siku ya juma ngapi?
Jumatatu.
Jumatatu, umeelewa, tarehe 8 Juni, ambao ni sawa sawa na mwezi 15 Shawwal, Tuko katikati ya mwezi huu, Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie twende hija, ambao tushaenda twende umra inshallah. Miezi ya hija ndio inakuja jamani. Wa ma husnu tafakuri, na ma uzuri wa kufikiria, wastiqamatihi, na kushikamana au na kusimama na kufikiria, fafihi manafiun kathir, kuna manufaa mengi sawa, wa wafaidin adhima, na faida kubwa. Wakad qala Allahu ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, kadhalika yubayinu Allahu lakumul ayati, kama hivyo anawakeni wazi Mwenyezi Mungu al-ayati, la'allakum tatafakarun, huenda nyinyi mkafikiria vizuri, fi dunya wal akhira, duniani na akhira. Wakala ta'ala inna fi dhalika la ayati, akapana katika hayo aya dalili miujiza, likaumi yatafakarun, kwa watu wanaofikiria vizuri. Husnu tafakuri, kufikiria ni kitu kikubwa katika dini. Wakala ta'ala kulindhuru, kwanza tazameni, waambie Muhammad tazameni, madha fi samawati, kuna nini katika mbingu na wala ardhi na ardhi. Kama wewe humjui Mungu, angalia aliyomo hali yaomba Mungu tu, fikiria vizuri. Leo kuna kijisimu ikichapeleka habari dunia nzima. Hii si jambo la kutisha hilo, huogopi kweli? Hao waliokaa wakatengeneza, kama si Mungu angefika kweli kutengeneza? Mwanaelewa lakini? Waruyani nabii, imepokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tafakuru saa, kufikiria kitambo kimoja, khairu ni bora, min ibadati sana, kuliko ibada ya mwaka mzima. Tafakuru saa, kufikiria saa moja, kitambo kimoja, khairu ni bora, min ibadati sanatain sana, kuliko ibada ya mwaka mzima. Wakala Aliyun karamallahu wajahu, la ibadata katafakuri, hakuna ibada kama kufikiria, jambo ambalo hatunalo sisi. Mtu aenda tu mchana mzima pale katukana, pale kasengenya, pale kaiba, pale kashika, pale kafanyaje. Hatakiwa ufikirie, ukae muda, ukae, hebu ngoja, lakini ya Rabbi, hivi kutwa nzima mimi nimezungumza na nani? Nimesema nini? Hivi nimepatia kweli? Ni sawa kweli? Kweli utafikiria, utaweza kujikanya na kujiweza kujiepusha katika mabaya. Lakini wenda tu kama gari mpya vile mwenyewe. Walfikru anu ala anwa'in kathira, Na kufikiri kuko juu ya namna nyingi. Wa ashrafu anwa'ihi, na tukufu au kubwa namna zake, wa afdaliha, na iliyo bora, alfikru fi af'alillah, ni kufikiria hasa katika vitendo vya Mungu, kama hichi ndicho cha mfano. Wa ayatihi, na alama zake au muujiza yake, wa ajaibi masunuati, na ajabu za alivyovitengeneza, ndio hizo kina simu, fi ardhihi, ardhini kwake, wa samawati, na mbinguni kwake. Leo kuna ndege yatembea hapa, wallahi kitu cha ajabu. Leo ukipanda kule juu ya anga hii Tanga unakaa vibiriti vimepangwa tu vibiriti hivi. Kitu cha ajabu. Yategemea nini ndege ile? Ndio vitu vya kufikiria ukarudi kwa Mungu. Lakini ndio mwanzo mtuona nini bwana, wazungu tu wametengeneza. Kwani wazungu haya, wazungu wametengeneza, nao hawakutengenezwa? Kama wasingetengenezwa nao wangeweza kutengeneza. Haya kweli wazungu ndio waliotengeneza. Wazungu nao wametengenezwa na nani? Oho. Wa min ahsani tafakuri, na katika uzuri wa kufikiria fi dhalika, sawa, na katika uzuri wa kufikiria katika hilo ni nini? Athmara, ndio athmara lahu wa man ahsana, wa man ahsana, na mwenye kufanya vizuri atafakura, wa man ahsana atafakura, na atakayefanya vizuri kufikiria fi dhalika, katika hayo mambo ya mbinguni na ardhini aliyotengeneza Mungu, sawa, athmara, atazaa matunda, athmara lahu, maelezo zuri, kutamzalikee matunda, ziyadatul maarifa, matunda ya kuzidi kumjua billah, ziyadatul maarifati billah, ziada ya kumjua Mwenyezi Mungu, wa hiya al-akbarul akbar, na ndio matunda makubwa yaliyo makubwa ya kumjua Mungu. Watu wengi wanashindwa kushamiri katika ibadati au kujiepusha zaidi na maasia, yote kwa uchache wa kumjua Mungu. Lau kama watu tungemjua Mungu ukweli wa kumjua kweli, tungekuwa mbali na kumwasi. Na mbali inasikitika inapoonekana shekhe alim anafanya maasi wazi wazi bila kujali, bila kufikiria. Ni kitu cha kusikitisha sana na kinatisha kweli. Vijana jitahidini, mnachokisoma mkitumie.
Nyinyi mmemjua Mungu, mumuogope Mungu. Mmemjua Mungu, mumpende Mungu. Mmemjua mtume, mumpende mtume na mumfuate. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe na awafikishe na nyinyi. Wa min anwa'ihi, na katika namna zake, atafakuru fi mali llahi alaika, ufikirie lile ambalo ni la Mwenyezi Mungu alaika, alokujalia wewe, minan ni'ami, miongoni mwa neema. Mungu amekujalia mwanadamu. Mungu ambaye kwa ana uwezo kukufanya wewe ni kuku wa kienyeji, tumekula supu asubuhi tu vilivyokusha ilikuwa. Lakini leo mwanadamu umekaa hapo wasoma, umetoka mapinduzi kwa mguu, umekuja hapa na basikeli yako, ilikuwa ni kuku wa kienyeji wakizigua yule sedenga, twamchinja hapa wenyewe twanywa supu. Mungu kwa ashindi kufanya hivyo, eh? Salimu Amaze kwa ashindi kufanya, ni mkoroshi yule, kwa nishamchoma, nishamkokota, nishamla hapa mimi. Sawa. Wa min anwa'ihi, na katika naweza atafakuri ni kufikiria, fi mali llahi, katika lile ambalo ni la Mwenyezi Mungu, alaika, aliokupa nalo wewe, minan ni'ami, miongoni mwa neema. Leo hapa alhamdulillah una kitochi umekiweka hapa, kuna mwenzako hana hicho, asikia kuna kutumia simu tu. Wal alai diniya, maelezo na alama za kidini, wa duniawia, na za kidunia. Wewe una jigari iloletwa haria lanywa mafuta kama mwenye kumwa na mkojo wa kisukari, umeelewa? Lakini unalo iliwatia mafuta petroli. Ni neema hizo Mungu, shukuru ndugu yangu, amekupa Mungu. Wa husnul fikri fi dhalika, na huzuri wa kufikiria katika hayo, yathumaru, kunazaa ziyadatul hubbi lillah, ziada ya kumpenda Mwenyezi Mungu, Wa yuhithu, na kunahimiza ala shukuri lillahi, juu ya kumshukuru Mungu, Wa husnul fikri, na uzuri wa kufikiria fi dhalika, katika hizo neema alizokuneemesha Mwenyezi Mungu, yuthimiru, huzaa ziyadatul hubbi, ziada ya kumpenda lillah, ziyadatul hubbi lillah, ziada ya kumpenda Mwenyezi Mungu, Wayuhithu, na kuna kuhimiza mwanadamu ala shukuri lillah, juu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko pamoja? Wa min anwa'ihi, na katika namna zake hizo kushukuru, kufikiria, antatafakara. Wa min anwa'ihi, na katika namna za kufikiria, antatafakara, ni kufikiria fi adhami haki llah, katika ukubwa wa haki za Mwenyezi Mungu, alaika, alizokujalia juu yako, Wa kathrati taksirika anil qiyami bihuquqi rububiyatihi, umeelewa? Na vile vile wakathrati taksirika, na wingi wa kuchecheka kwako, anil qiyami, ukaacha kusimama, bihuquqi rububiyatihi, na haki za uungu wake, sawa. Wa husni tafakuri, na uzuri wa kufikiria, fi dhalika, katika hizo neema, yathmuru lkhawf, itazaa hofu, wal khashyatu, na kumwogopa, wal haya, na kumuona haya, min Allahi taala, kumuona haya Mungu, kumwogopa Mungu, sawa. Wa husnu tafakuri, uzuri wa kufikiria. Ukifikiria kweli, mke huyu mzuri hivi kama tende ya Irani kanijalia nani? Ni Mungu, nisingempata ni Mungu. Utaogopa. Mchezee Mungu amtwaye yule akachukuliwe kule na Sadamu ende Mwailanje, umeelewa? Wa husnu tafakur, na uzuri wa kufikiria, fi dhalika, katika hizo neema za Mwenyezi Mungu alizokuneemesha, yuthimiru, kutazaa, alkhawfu, khofu, walkhashyatu, na kuogopa, walhaya, na kuona haya, min Allahi taala, kumuona haya Mwenyezi Mungu, Wayubuithu, na kutampelekea mja ala tashmiri, juu ya kujipinda. Wayubuithu, na kutampelekea mja ala tashmiri waljiddi, na kujipinda fi tuati. Tashmiri maana moja na jidde, Atashmiri waljiddi, kujipinda fi tuatihi, Pia waikamati haqihi taala, na kuweza kuzisimamisha haki zake Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, Wa min anwa'i tafakuri, na katika namna za kufikiria fi dunia, wa sur'ati zawaliha, uifikirie dunia. Wa min anwa'ihi, na katika namna zake atafakuri, pia ni kufikiria fi dunia, kuifikiria dunia, wa sur'ati zawaliha, na upesi wa kuondoka dunia. Dunia jamani si kitu cha kukipenda. Wa kathrat akidariha wa ashghaliha, na ufikirie wingi wa mavunju, mavumbi ya dunia, wa ashghaliha, na shughuli za dunia. Tuko pamoja hapo, Wa min anwaihi, katika namna za kufikiria, umeelewa? Atafakuru, ufikirie mwanadamu, fi dunia, uifikirie dunia, wa surati zawaliha, na upesi wa haraka wa kuondoka kwake, wa kathrat akidariha, na wingi wa mavunjuvunju yake au mavumbivumbi yake, wa ashghaliha, na shughuli zake. Wa husnu tafakur, Na uzuri wa kufikiria fi dhalika, katika kuifikiria hiyo dunia, sawa, yuthimiru, kutamzalia matunda mwanadamu azuhudu fi dunia, kuipa nyongo, kuichukia dunia, watajafi anha, na kujitenga na dunia, wakillatu rahba, na uchache wa kuipenda fiha, kuipenda dunia, wakillatu rahbatu, na uchache wa kuipenda fiha, wa husnu tafakuri, na uzuri wa kufikiria fi dhalika, dhalika inarudi nini? Fi dunia, katika dunia, uzuri wa kuifikiria dunia, yuthimiru, kutakuzalia matunda azuhudu, ya kuichukia fi dunia, kuichukia dunia, watajafi anha, na kujitenga nayo, wakila turaghabati fiha, na uchache wa kuipenda hiyo dunia. Haya, wa min anwaihi, na katika namna za kufikiria, atafakuru fil akhira, ni kufikiria akhira, wa bakaiha, wa fi naimiha, wa dawami ladhatiha wa sururiha, nako ni kuifikiria akhira, wa bakaiha, na kubakia kwake, wa fi naimiha, na ukazifikiria neema za akhira, wa dawami ladhatiha, na ukafikiria kudumu ladha za akhira, wa sururiha, na furaha za akhira. Sawa jamani. Wa min anwaihi, katika namna za kufikiria, umeelewa? Ni atafakuru fil akhira, ni kufikiria kuifikiria akhira, wa bakaiha, na ukafikiria kubakia kwa akhira, wa fi naimiha, ukafikiria neema za akhira. Kuna huru liini huko, kuna makomamanga matamu huko, kuna tembo hilo lisilolewesha ntamu tu hilo, wadawami ladhatiha, na kudumu ladha zake, wa sururiha, na furaha yake. Wa husnu tafakuri fi dhalika, na uzuri wa kufikiria katika hiyo akhira. Wa husnu tafakuri, na uzuri wa kufikiria fi dhalika, inarudi wapi? Fil akhira. Sawa. Yuthimiru, kutazaa katika moyo wako, itharul akhira, kuitanguliza akhira. Umeelewa? Itharul akhira, kuitanguliza akhira, wa kathratu raghabati fiha, na wingi wa kuipenda akhira, watashmiri fil amali laha, na kujipinda katika kuitumikilia akhira, itazalika tu. Sawa. Wa mujari alfikr, na mapito, wa mujari alfikr, wa mujari alfikri au fikiri, na mapito ya fikra, kathiratun, mengi. Wa kullama kanat basiratul abdi, na kila ukiwa uoni wa mja anfadhu, ni wenye kupita, wakana ilmuhu aghzaru wa awsau, na inakuwa elimu yake ni aghzaru, ni kubwa, wa awsau, na ni pana, kana tafakuruhu adhamu aktharu, inakuwa kufikiria kwake ni kukubwa na ni kwingi. Narudia, wa majarul fikari, mapito ya fikira, kathiratun, mengi, lakini wakulama, kila ambapo, kanat basiratul abdi, iwe kuona kwa mja, anakusudia kuona kwa moyo huku, anfadhu, kunapita, wakana ilmuhu aghzaru wa awsau, na ikawa ilmu yake ni kubwa, wa awsau, ni pana, ni nyingi ilmu yake. Sawa. Kana tafakuruhu, inakuwa kufikiria kwake, kufikiria hera, adhamu wa aktharu, ni kukubwa na ni kwingi mno kufikiria hera, kufikiria dunia, utaviacha vyote hivi.